Unakuja kuchukua unatembelea.
Sogea, sogea.
Wewe panda gari yangu.
Siku tuna maombi.
Kaa chini, unakaa kwenye kitu unaraga.
Nimetokea Kondoa.
Umefikaje Arusha?
Arusha sijajua nimefika fikaje, ila kuna mama anatufikishaga. Leo ndo sijajua kimekuwaje, tulikuwa wengi na wenzangu. Sasa wenzangu sijajua wameelekea wapi, mimi nikajikuta nimeshatua 11.
Sawa.
Subhanallah. Ina maana wa 10 hawapo, mimi ndo wa 11. Nimezaa watoto wawili, mume alishafariki, nilipata ajali. Sijajua maana yule bosi wangu aliniambiaga mimi nina kiburi.
Una kiburi.
Maana hata juzi akitupanga kazi nilimwambia mimi hizi kazi sitaziweza. Maana wenzangu wana miaka, mimi sina miaka ya hapo kazini. Anaitwa Jamila.
Jamila.
Ndio.
Kwa hiyo Jamila anawamiliki watu wangapi kama nyie?
Anatumia kama hivi tuko 11, kuna yani makundi makundi, kuna wengine wanatumwa kwingine, wengine wanatumwa kwingine. Wanaume ni wadogo wadogo tu, wako saizi hii.
Sawa. Leo sasa mlikuwa mnatumia usafiri gani ambao umewafikisha Arusha hapa na nini ukajikuta umeanguka?
Yaani akiinamaga hivi unakuta tumeshaondoka.
Yaani mkiinama tu.
Tunaenda kutua. Huyo mama akiinama hivi akiamka unakuta tumeshaondoka, tumeenda kutua kama ni wapi huko. Yaani kwa hapa Arusha mimi ndo mara ya kwanza tunaenda mpaka huko Singida. Yaani anatupaga na madao madao tunaenda kucheza. Anasemaga hivyo ni vitu, yaani tukishikilia vile ndo vina nguvu.
Wewe una miaka mingapi?
Wewe una miaka mingapi sasa?
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Unaona haya mavitu? Mara kwanza tumemuoji, amesema anaitwa Jamila, mume wangu amemweka kwenye, niko na huyu mama hapa. Aseme kama ni uongo. Nimemuoji kasema kamweka bwana yake nyuma ya chupa kwenye kitu anaozunguka nao ile ungo. Sasa hivi waandishi wa habari wamekuja, amesema bwana yake amepata ajali. Ameulizwa mara mbili, unaitwa nani? Naitwa Jamila. Amekutuma nani? Jamila. Inatuuma sisi, silalagi usiku, hata jana sijalala. Wakati tukio limetokea mimi nimewahi mapema. Kuja mapema kumwahi, amshukuru huyu mama kamsaidia. Mama ndo kaninyang'anya huyu mama na hasira. Hayaendi baba. Baba hayaendi. Kiukweli hayaendi. Anao mpaka mwiko wa fundi. Ametoa wapi? Mwiko wa fundi anatembea nao baba anayo. Imetokea mida saa 12. Amekaa kuanzia saa 9 usiku nadhani hapo. Baada ya watu kupiga uui uui, watu tumewahi. Tumemkuta yuko kwenye ukuta hivi, kwenye nguzo katikati ya pembe hivi. Kasimama. Hawezi kufanya hivi, hata ungo hawezi kushusha, watu ndio wamefanya kumnyang'anya. Ungo wake hataki iachiwe. Watu wamefika wengi, baada ya tukio wanaanza kutusogeza, sogea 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 sogea. Na wakati mchawi wetu kashikwa vizuri, kakaa vizuri, kaja kufuata nini? Kutoka Kondoa ametumwa Tanga. Naomba mnisaidie waandishi wa habari, hapa si Arusha. Sasa anakoseaje Tanga? Kila siku anaenda, ni mara ya 30 na ngapi huko? Wako 11 mwaka mzima, anakoseaje? Katumwa huyu. Na wachawi wengine tunawatumia ujumbe. Huyu wa leo ni mfano. Nyewe wengine mliobaki hatutawaacha, tutawachoma na mtakula mawe.
Hapa mnapiga maombi sana huku mtaa.
Maombi ipo baba. Maombi ipo. Maombi ipo. Kupanda juu mpaka chini. Maombi ni hivi. Ndio maana amenasa. So uchawi huu, haya ni maombi. Haya ni maombi. Na hata wa huku mnaotoka kwenda huko mikoani, kafanyeni huko huko. Huku kuna moto. Tunawatumia taarifa, moto upo. Mtanasa kwenye ukuta. Usiku wanaotusumbua ni wao mikoani. Lakini ni kwamba mheshimiwa, hapa kuna mawakala wengi. Huku mtaani kwenu mawakala wako hivi wengi. Kwa hiyo wanatumana, wanabadilishana, wa huku wanaenda kule, wa kule wanarudi huku. Ila wa kwetu tunawatumia hii.
Kumkamata huo mchawi, maana
Wa kwenu utafika, muda wenu upo.
Na alikuwa na vitu gani mlivyomkamata navyo?
Alikuwa na ungo.
Ungo kabisa.
Ungo kabisa wa kupiga kuchambulia mchele. Anao. Pili, anao pembe. Anao mwiko ule wa fundi mdogo, ule wa fundi kabisa wa kuwekea tope anao. Ndio maana kazi za mafundi haziendi. Nyuma ya ungo kafunga chupi kabisa nyuma ya ungo. Tukamuuliza hii ni ya nini? Kasema huu ni mume wangu, niko na huyu mama hapa. Akasema huu ni mume wangu, nimemfanyaje? Mume wako yuko wapi? Amekufa. Nimemuuaje? Kwa ajali. Nani kamuua? Bosi wangu. Sawa.
Alafu nimeona pia kwenye picha kuna fimbo.
Kwa nini mmeshindwa kumpiga kumuua kwa sababu watu walikuwa na hasira?
Kuna fimbo yenye simbi.
Hatukutaka kumpiga. Sisi ni wananchi wenye hasira kali. Sawa. Kinachotuuma mheshimiwa,
Fimbo yenye simbi nyingi.
naomba umpe mama, ameomba nafasi. Haya mama, ongea.
Sawa. Ngoja tuongee na mama mwisho.
Kwa jina naitwa Anna Emmanuel, Mama mwenye watoto watano na mjukuu mmoja. Asubuhi mimi nilikuwa nimelala. Binti yangu akaniambia kuna mchawi mmoja amedondoka hapo kwa mama Moshi. Na mimi nikanyanyuka nikakimbia. Kweli kukimbia nikamkuta yuko hapo chini anahojiwa, anapigwa picha. Mwenyekiti akasema msimsogelee, msimsogelee. Tukamwacha. Baadaye wakafanya kama kumsogeza. Walipomsogeza mimi nikapata chance ya kuwa naye karibu. Nikaanza kumuhoji. Dada, umetokea wapi? Akaniambia ametoka Kondoa anaenda Tanga. Nikamwambia na umetokea wapi kutoka Kondoa kuja paka hapa? Akasema nilikuwa tunakatiza. Nikamwambia unakatiza unaenda wapi? Akasema sielewi bwana, nimejikuta tu nimefanyaje? Nimedondoka. Nikamwambia umeolewa? Akasema nimeolewa, mume wangu yuko kwenye chupi, hii chupi ni ya mume wangu. Alafu kwetu mama yangu ana misukule 11 ambao wa kiume watatu na sisi tuko 8. Maana nimwambia jieleze, maana hapa utauawa. Akasema ndio hivyo hali halisi. Alafu mimi nina watoto wawili. Nikamwambia sasa kwa nini unafanya hii kazi? Anasema sijui hata, maana mimi natumikishwa na mama yangu. Nikamwambia sasa utafanya nini? Akasema mimi hata sijui, sijielewi hata kwa nini niko hapa. Nikamwambia utaendelea kuwa mchawi? Akasema sio kwamba napenda, mama yangu ndo ananitumikisha. Kwa hiyo mimi hata sijui nifanye nini. Nikamwambia sasa cha busara jieleze ili hao wananchi wasikue, maana sisi ni wazazi tuna watoto. Mimi mwenyewe naamini kwamba unatumikishwa, maana wewe ni mtoto mdogo. Una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 25 na nina watoto wawili. Na mume wake nahisi amekufa, ndio yuko kwenye ile chupi aliyevaa kwenye ungo. Alikuwa ana ungo, maana mimi alikuwa yuko peku, maana ana viatu. Kwa hiyo hali halisi ya yule dada ni anatumikishwa na mama yake mzazi na wana misukule wa 11 wakiwepo watoto. Mume amelogwa, ndio ile chupi yake imeiko kwenye ungo kwa maelezo yake. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo, lakini mimi ninachojua hakika huyo dada sio ukweli ameeleza. Najua mchawi mwenzake yuko hapa katikati anayotucheza sisi wengine tunateseka. Unajua tunateseka. Maisha yetu ni magumu, wengine wanakula bata. Sasa mimi taarifa ya mimi mama Oliva nikiwa kama jirani. Leo ameondoka salama, tunamshukuru Mungu. Japo Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi afanyaje? Aishi. Lakini kwa neema ya Mungu leo huyu aishi ili iwe darasa. Lakini tunaomba huyo ambao ni jirani yake na ni rafiki yake anayeshirikiana naye, tukimkamata hatutajua serikali ya Magufuli, ya Mama Samia ni halali yetu. Kwa hiyo mimi ninachoomba iwe mwanzo na mwisho.
Vipi hapa ni kwamba mnafanya maombi sana, huenda Mungu amefanya haya.
Hakika Mungu wetu anaishi na ni kijana na miaka 14 na 18. Wanaomtegemea Mungu hawataibika milele. Kwa hiyo tunachojua ni Mungu amefanya, sio mwanadamu. Na hakuna uchawi unaweza kumshinda Mungu aliye hai. Mungu anaweza, anatushindia, anatupigania na ndio tunaishi kwa neema yake. Na ndio Mungu amejidhihirisha mahali hapa kwamba kuna watumishi wanaomtegemea Mungu.
Mmemkamata na vifaa gani zaidi?
Ana ungo, ana pembe, ana wembe, ana mkono wa kibao, ana kichwa cha mtoto mdogo. Lakini vyote tumevichoma. Kwa hiyo alikuwa na vitu vingi sana na kuna virizirizi amefungiwa mkononi, moja wapo hata nimeacha pale baada sasa hivi kumsogeza. Kuna moja imebaki pale ambao watu hawajaiona. Kwa hiyo alikuwa na irizi nyingi na mkaa, vitu vingi amebeba, la yuko peku.
Unawaambia nini wachawi walioko eneo hili sasa?
Mimi ninachowaambia wachawi, huyu Mungu aliyoko juu aliyeumba mbingu na nchi atawaanika wote barabarani. Na endapo tukimkamata mchawi wa hapa atatueleza wale 11 huyo dada aliyesema ni misukule wao wenzao, maana tuna imani wako hapa hapa wanaotesa watoto wa wenzake. Lakini kiama cha Mungu kikifika utalipwa sawa na kazi unaofanya, na ujue mshahara wa dhambi ni mauti.
Majina anaitwa Pastor Ebeneza wa madhabahu ya Wogan Ministry iliyoko chini ya baba yangu Nabii Komesha, iliyoko pale barabara ya Morombo, kituo cha Geti la Mbao. Ni huyu mama ambaye mchawi amekamatwa katika familia yake ni mmoja wa msharika wangu katika ile madhabahu, na ni mojawapo ya maombi ambayo tulikuwa nayo ya mfungo wa siku 7. Sasa katika mfungo wa siku 7 tulikuwa tuna maombi ya nguvu ambayo tulikuwa tunaita nguvu ya Mungu ya kukamata kila wachawi kwenye familia. Namshukuru Mungu amefanya kwamba tumeona kwamba Mungu amefanya na mchawi amekamatika katika familia ya huyu mama. Kwa kweli hatuwezi tukajua, sisi ni tulifanya tu maombi tukasema kwamba Mungu, kama kuna mchawi yoyote katika familia anayosumbuliwa na mchawi yoyote aweze kukamatika. Kwa hiyo ni nguvu ya Mungu imeweza kumkamata huyu mama.